Sasa nimechukua mama. Mimi naitwa mzee Mwasi. Baba wa marehemu ambaye amefariki. Baba Wilson Mwasi. Huyo watano. Vipimo hatuwezi kujua madaktari. Mimi wakati natoka polisi nimekuta afande ameniambia, mzee kadhani wewe mwanaume mwanao amefariki. Tukio huyu jamaa ambaye amemuua ni kwamba ametoka huko na kufanya fujo pale kutokana na kwamba umeme, kwamba sisi wapangaji hatulipi umeme. Sasa kumuuliza ambaye alipo umeme hapa ni nani, hamsemi. Ambia mimi hapa umeme tayari nimeshalipa, nimeshanunuliwa, labda wengine, lakini maisha nakuomba wewe utulia tu, kwa sababu naonyesha kama una hasira, tulia, kesho tukae chini tuongee. Anasema hapana, mimi sitaki hivi. Basi matusi hapo hapo. Mimi ni kama mtu mzima nimemshika, twende ndani, pumzika, kesho tutaongea. Basi hata mimi anisukuma, ila pamoja na usukuma unasema wewe kaa ndani, tulia. Mimi nilitoka nje kumba ana hasira, alitoka nje. Sasa mwanangu kwa sababu alifika pale, kwa sababu mke wangu yuko kazini, alikuja pale kunipikia chakula. Sasa baada ya chakula anaondoka, kumbe huyu jamaa akabidi amzunguke, alikuta kwenye chochoroni, afande ataona kuangalia pale pale kisu kumchoma nacho. Baada ya hapo sasa mwanangu anaondoka, kumbe roho mwake ana hasira, akabidi azunguke nyuma na kumkuta yule mtoto kwenye chochoroni na kuchoma kisu. Mimi sijui tuko pale nyumbani, labda mwanangu ameshaondoka. Baadaye wakina mama anaita baba, baba, mwana huko Mateo amechoma na kisu. Kutoka pale damu nzima. Tufanyeje? Hebu tukimbilie haraka haraka hospitali tupate huduma ya kwanza hii kabla iende polisi. Kwa kufika pale kupeleka hapa mimi na mwenzangu nikabidi tena hospitali ya polisi. Sana mama. Hamna tatizo lingine, umeme 15 kwa mwezi.
Ni mzee wa umri gani?
Mimi na miaka 96. Mimi ni Malawi kwa ajili ya kutafuta maisha tu.
Mimi ndio mwenye nyumba, naitwa Grace Andapi. Na tukio lililotukia kwa kweli, mimi nilikuwa ndani nikasikia hapa wanagombana. Sasa katika kugombana kwao, kijana kwa anasemaje, kwani tunaagiza hamnunui umeme? Jana tu ndio tulikuwa tumeagiza. Kama umeme mbona ananunua? Lakini watu siku hizi hela hazipatikani kwa urahisi. Kwa umeme upo, wataendelea kulipa polepole. Sasa basi akaona hapa nagombana nini umeme, yaani mtufanya sisi wajinga, watu wanani. Basi maneno mengi. Maneno mengi kwa kweli nikashindwa kuna nini, nikamshika mkono kwamba tuingia ndani, nyamaza. Huyo mtoto ni mtoto wangu mimi, mtoto wa mwisho. Amezaliwa 1986. Basi nikamuingiza ndani. Sasa alipoingia ndani akataka kutoka tena nje, kutoka tena nje kwa kwamba huyo kijana ambaye amechomwa kisu alikuwa kama anagombelezea kwamba kwani unataka kupigana na babangu. Basi kumshika kumpeleka ndani kama mimi mwenyewe ndio hivyo tena naumwa ugonjwa wa heart failure. Basi ukasema mama yako anaumwa, acha ugomvi. Sasa yani mamangu sijui kama mamangu na kama nawatetea nyewe, wewe ndio unakula hela za umeme. Kama mimi siwezi kula hela za umeme. Wananunua wapangaji, wanaleta makaratasi. Basi mimi nikawa nimeingia ndani. Kuingia ndani kidogo tu naye akawa ametoka kutoka, ndio tukio lililotukia awali walikuwa nje, naona ni mmoja wapo alikuwa anaeleza. Ndio aliyaona, mimi sikuyaona hayo matukio. Kwa upande wangu, anyway, naona serikali nani itachukua mkondo wake jinsi inavyotakiwa kisheria. Mimi siwezi kuweza zaidi ya hayo. Ndio alikuwa ametoka kwenye pombe tanki hapo. Yaani sina usemi zaidi hapo, ninashindwa kuelewa, namwachia Mungu. Sijui maana tulienda hospitali kwa ajili ya yule kijana aliyechomwa kisu. Tulimpeleka hospitali, kurudi na kuta hayupo.
Taarifa ni kwamba ni wapangaji wamepanga hapa. Kwa hiyo kuna mtoto wa mwenye nyumba alikuwa anadai kwamba kuna mtu ambaye hakununua umeme jana. Kwa hiyo sasa alikuwa na hisia kwamba watu wote hawajanunua umeme, kumbe watu wengine walikuwa washanunua huo umeme. Kwa hiyo sasa yeye kaanza kukunjana kunjana nao watu kwa ajili ya malipo ya umeme. Sasa baadaye yake akaja mtoto wa baba aliyopanga huko ndani kwamba kwa nini wewe unamsukuma baba, mbona baba umeme kishanunua? Akasema mimi sijui, nitaka hela ya umeme. Yaani huyo mtoto wa mama mwenye nyumba. Alafu yule jamaa akaanza kusukumana. Baadaye yule mtoto wa mama mwenye nyumba akaingia ndani kuchukua kisu, ndio akamchoma nacho tumboni, chini ya tumbo hapa karibu na kinena huko. Ndio hapo alipomchoma kisu yule jamaa, kumbe tulijua kwamba ni mzima, kumbe anakimbia, anajisikia maumivu, kadondokea huko mbali huko. Kwa hiyo watu ndio wamemuona huko kwamba mwenzie huko damu zinamtoka. Kufika pale amemkuta yuko hoi, kumbeba kwenye bajaji kumpeleka hospitali. Madaktari anasema ametuletea msiba, mtu kisha kufa.
Aliyomkuta ni mtu ambaye alikuwa naye anapita njia tu, ndio akaja kwamba kuna mtu hapa damu zinamtoka, kuna nini. Lakini hapa nyumbani watu wamejua kwamba kulikuwepo ugomvi, lakini hajajua kwamba yule jamaa kachukua kisu kamchoma. Huyo marehemu alivyotuambia yule, ndio tukaenda pale kumwangalia damu zinamtoka, ndio tukachukua bajaji kumpeleka hospitali. Kufika hospitali ndio ametuambia kwamba hapa ameleta mtu kisha kufa. Ni sisi ni ndugu yetu, lakini baba yake ipo huko hospitali, kaenda na askari huko ili akadhibitishe kwamba ni matatizo yametokea. Marehemu anaitwa Wile Mwasi, mtu wa Malawi. Miaka kijana labda anaweza kafikisha miaka karibu ya 30 kuelekea 30, 29 au 30 hivi. Huyo aliyopiga kisu, yani alikuwa na hali ya kawaida. Mwenyewe alisema kwamba nimekunywa kidogo lakini sijalewa. Lakini watu ambao waliokuwepo hakumwona kwamba amelewa. Asante, nashukuru.